Lakini wazazi weko mu distraction. Leo bantu banakimbia makanisa. Leo dunia ndio inaingia mukanisa. Leo dunia ndio inaingia mukanisa. Leo babijana na babinti beko na haribika, beko na kufa, maanake bakingaliki babijana kwa sababu habana na obedience, utifu wa wazazi wao.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji.
Topesi bandeko nyonso bambote ebele oyo bazolanda biso na mokolo ya lelo. Kombo na nga Felix John, naza na ndeko na ngai Odo.
Odon Chris.
En tout cas, toza na esengo makasi ya koyebisa bino ke tozopesa mwa information mpona site na biso ya Star Extension Media Pro. Soki boza na mposa ya koluka biso, bokomona banumero na biso ezoleka na se wana na écran. Vraiment, Nzambe ya koyeba kopambola bino. Merci.
Tunawasalimu wote katika jina la Yesu. Tunakuwa na furaha siku ya leo kufika tena mbele yenu na mbele ya Mungu. Tunaleta injili katika jina la Yesu, neno la kutufariji, neno la kutukamilisha, neno la kutuongoza, kutuamsha na kutuponya na kutupanguza machozi kupitia Star Extension. Nashukuru Mungu kwa kuweza kutupatia muda kwa sisi manake kutangaza injili. Naitwa kwa jina la Pastor Daniel Nyembo, nahudumia kanisani ya Mahanaim Pentecost Church hapo Oslo, Norway. Na leo na ujumbe nakuletea tena mara nyingine, na kuomba unifuate kwa makini katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi, na mbele ya yote nitapenda kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nafika mbele yako, mimi ni kama chombo, unitumie kufuatana Mungu mtakatifu vile unataka. Najua ya kama mtumishi wako, mtu wako, mwana wako, dada, kaka, mama na baba anasubiri Bwana wangu kupokea toka we Mungu, si kupokea toka mimi. Ila Bwana nakuomba ukamate kinywa kyangu, ujaze neno lako ili nipate kunena yaliyo yako, mjina la Yesu Bwana Mwokozi wangu. Amen. Neno inakuwa nayo leo inatoka mkitabu cha Luka. Luka sura 2 mstari 41. Luc chapitre 2 verset 41 à 50 na tutaruka de 51 à 52. Luka 10 41 to 50, 51 to 52. Nitasoma katika jina la Yesu. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa siku kuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyumbani nyuma huko Yerusalema, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalema humu wakimtafuta. 46. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. 47. Nao wote waliomsikia walimstajabia fahamu zake na majibu yake. 48. Na walipomwona walishangaa.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. 49. Akawaambia, kwa nini mnanitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? 50. Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. 51. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu. Neno inakuwa nayo siku ya leo ni kwako dada na kwako kaka, ndugu na dada. Ninakuita katika jina la Yesu, sikilize neno hii Mungu amenipatia. Na neno inakuwa nayo jioni ya leo ni neno hii: mwanangu, kwa nini umetufanya hivyo, mimi na baba yako? Hii ni swali Mariamu, mama mzazi wa Yesu, alipomswali Yesu Kristo mwana wake wakati alipokuwa na umri wa miaka 12. Na hii historia imetueleza wakati Yesu Kristo mara ya kwanza muhistoria yake banamtaja mara ya kwanza ni pale anazalikwa kama mtoto mchanga katika nyumba ya ng'ombe, ni pale banamtaja Yesu. Na hii hapa ni mara ya pili banamtaja Yesu Kristo anakuwa na umri wa miaka 12 banamtaja. Na kisha ya tatu kutokea miaka 12 hata miaka 30 hawakumtaja. Anataka kumtaja kwa miaka, anakuwa na miaka 30. Njoo Bwana Yesu anaanza ministry yake, huduma baba yake aliyomtumia. Lakini kwa hiyo wakati mwaka 12 ilikuwa zoezi wakati wa Pasaka, Wayuda wote walikuwa wanapenda, manake anapanda Yerusalema kwenda kushangilia Pasaka. Ilikuwa ni siku kuu ya Pasaka, kama vile maana yake kwa kawaida walianza kwenda. Wakati walipoenda na Yesu Kristo naye alikuwa pamoja naye, mama na baba, Yusufu na Mariamu. Wakati walipofika wakamaliza mambo kwa siku kuu ya Pasaka, wakaanza kurudia kila mtu na mtoto yake, kila mtu na mtoto yake, kila mtu na mama na baba, kila mtu na jamaa yake, kila mtu na wazazi wake. Lakini kwa ghafla Mariamu na Yusufu wakatoka hekaluni, wakaenda wakafanya muda wa siku 3 bila kutambua, bila kushtuka, bila kujua sema weko na mtoto wala hawana naye. Mwangalie wazazi, mwangalie Yusufu na Mariamu, wanafanya siku 3 wanatembea kwa mguu. Haikuwa na gari, hakukuwa na ndege, hakukuwa na treni, hakukuwa na kinga, hakukuwa na chochote, lakini walikuwa wanatembea kwa mguu. Hawakutambua kama beko na mtoto wala kana habana na mtoto. Wanaenda kushtuka wameshafanya siku 3. Ndio wakaanza kuuliza wazazi wengine na marafiki wa Yesu, mlimuona ko mtoto yetu? Nini wazazi mlituonea ko mtoto? Nini rafiki mliona rafiki yenu? Hapana, sisi hatukumuona. Wazazi asema hapana, sisi hatukumuona. Maria na Mariamu wakashtuka, wakarudia tena nyuma, wakitembea, wamukuta mahali pengine, hawakumkuta nje wala mkumkuta mbarabara wala hawakumkuta manake kikundi cha marafiki wala cha watu wa Yerusalema. Maana Yerusalema mlikuwa manyumba, mlikuwa na wazazi wengine, mlikuwa na wabinti wa vijana, mlikuwa na marafiki mara fulani sijui. Lakini Yesu Kupatikana kule, lakini Biblia inasema alipatikana mnyumba ya baba, katikati ya maana yake makuhani na watu wakili wenye sheria, ameketi pamoja nao, mtoto wa kiume wa umri 12. Sifa kwa Mungu wetu. Tusikie hii maneno. Hiyo akili ilitokea wapi? Huyu moyo ulitokea wapi? Huyu kijana alivifata hivi vitu wapi? Alizindua hii maneno wapi? Naye ni kijana umri wa miaka 12. Unajua kwa Yuda, mtu kama kianza mwaka wala miaka 12 anaanza kwenda mwatua, maana yake ya kuwa responsable, ya kubatizwa. Maana anaanza kuwa na akili ya kuweza maana yake kujichunga peke yake, kujitahidi peke yake, na kwanza sasa kumtafuta Mungu. Ni miaka wakati mtoto anafika mwiki wango, anaanza kutafuta peke yake njia ya Mungu. Ni mingi watumishi wa Mungu balianza na hii miaka ya 12 kwanza kumtafuta Mungu, na tokea ile miaka wakakuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Kama mnauliza watumishi wengine, batakuambia habari zao namna waliompokea ilikuwa ni wakati wa miaka gani. Ni miaka ya 12, maana yake mtu anaanza kumtafuta Mungu peke yake. Sifa kwa Mungu wetu. Lakini kuna kwa kitu kimoja tunapenda kujifunza maana yake katikati ya Mariamu na maana yake Yusufu. Walikuwa wazazi, walitoka na mtoto wanaenda Yerusalema, wakafanya siku maana yake kuu ya Pasaka, walifurahi, waliabudu, kisha wakamaliza, wakaanza kurudia bila kujali kama beko na mtoto, bila kujiuliza kama beko na mtoto wala habana naye. Walikuwa naona maana yake vikundi vya watu viko naenda, walitumainia sema Yesu mtoto wetu eko ndani ya vikundi na marafiki, lakini kumbe Yesu hakuwa mule. Angalia mzazi, wewe ni mzazi gani na mimi ni mzazi gani? Angalia kama una na mtoto wako, una na binti wako, umwangalie pale huko. Wakati Mungu alikupatia ule mtoto, wakati Mungu alikupatia wale watoto, Mungu alikupatia vitu manake responsabilité, devoir ya kuweza kumchunga ule mtoto na kumkomesha apate kuwa kiwango cha kuwa na yeye mtu kama vile wewe. Siku moja nilikuwa naomba, Bwana Mungu akanielezea namna ya kuinvestir en tant que parent. Comment allons-nous investir dans la vie de nos enfants? Bwana Mungu akanifundisha namna ya kuinvestir mu maisha ya watoto wetu. Mungu ametupa. Nous sommes responsables. Nous avons la responsabilité. Tuko na devoir en tant que mzazi. Maana watoto inakuwa ni mishale Mungu ametupatia ndani ya mfuko wetu. Wakati adui amefika mbele ya mlango, tunaanza kutoa ile maana yake mishale kwa sababu ya kuweza kuangusha nayo maana yake ule adui. Lakini Mariamu na maana yake Yusufu bali sahabu, baliona kama ni zoezi banaikalaka nayo. Lakini Biblia inasema ile wakati ilikuwa wakati tofauti. Kama uko baba mzazi na mama mzazi, unaikalaka uko na manque responsabilité yako juu ya watoto yako. Leo ni muda mwingine. Paulo akamwambia Timotheo, asema Timotheo mwana wangu, hii ni nyakati za ukaidi. Watu wengi watakuwa maana yake watu wa kiburi, watapenda kujipatia maana yake walimu. Itakuwa nyakati za hatari.
Watu hawatasikia mashauri ya wazazi. Mwana wangu, hubiri hii neno, maana kutakufika wakati moya watu hawatapenda kusikia maana yake neno la Mungu. Batadifania walimu wengi. Tuko wakati wa hatari. Baba na mama, mzazi huyu Mariamu, ingawa alimzala, Mungu anataka kutufundisha hapa. Bakarudia tena, lakini heri kwa sababu Yesu alifika mkiwango kia miaka 12 ya kwanza kutafuta njia ya baba yake. Sifa kwa Mungu wetu. Wakati waliompata, sikia, wewe katikati ya kikundi, wewe kijana na wewe mtoto, pale unapoteaka batoto bazazi yako, pale unatokaka munyumba yako yenu, bazazi beko na kutafuta, unaendaka wapi? Unapatikanaka wapi? Muvikundi kanu unapatikanaka. Lakini sikia Yesu, Biblia inamshuhudia muda wa miaka 12 alipatikana katika nyumba, hekalu ya Mungu, Baba wa mbingu na dunia, baba yake, katikati maana yake ya watu wenye akili, wenye hekima. Eko ni wauliza na eko naongea naye kuhusu maneno ya Mungu. Na watu walianza kumshangaa vile alianza kuwajibu na vile alianza kuwaswali. Sifa kwa Mungu wetu. Sijui wewe batu wanakuonaka ye, asema huko mtoto wa nani, mama yako ni nani, baba yako ni nani? Wakati Daudi aliua Goliata, mfalme Saulo akauliza Shimei, Shimei, wende ulize huyu kijana ni mtoto wa nani, baba yake ni nani? Ile siku waliua baba yake. Daudi akajitetea sema, mimi ni mtoto wa mtumishi wako Yese. Na Rebeka wakati alikutana na ule mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu, akamuuliza, wewe ni mtoto, ni binti wa nani? Rebeka akamuuliza sema, akamwambia sema, mimi ni binti wa Betueli. Alimuuliza kwa sababu ni huyu kibinti aliweza maana yake kumupatia maji ya kunywa na kupatia gamia. Akapiga mbio, akapokea maana yake akachukua mtungi, akaenda akateka maji, akakuya akampatia ule mtumishi wa Mungu. Wakati alipompatia mtumishi wa Mungu, akamwambia subiri nipate kuteka tena na ninywishe gamia. Akaenda mbio akateka manake maji, akanywesha gamia. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, huko binti wa nani? Asema mimi ni binti wa Betueli. Sifa kwa Mungu wetu. Wewe uko binti wa nani? Haleluya. Unapatikana katika makundi gani? Kundi ya ulevi, kundi ya miziki, kundi ya wezi, kundi ya makahaba. Angalia mivalio yako, angalia nywele vile unainyoa, angalia vile unatembea. Mama yako ni nani na baba yako ni nani? Kisha bakamuuliza kwa mama yake, mtoto yangu, mbona umetufanya hivi mimi na baba yako? Sikia jibu ya Yesu. Sifa kwa Mungu wetu. Sikia jibu ya Yesu. Haleluya. 49. Nitaenda ku 48. Na walipomwona walimshangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona unatendeaka wazazi wako hivi? Wewe binti, mbona unatendeaka wazazi wako hivi? Haleluya. Wewe mwenyewe utapata jibu. Sikia jibu ya Yesu. Na wewe ujibu wazazi wako vile. 49. Akawaambia, kwa nini mnanitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Haleluya! Kwa nini mnanitafuta? Hamkujua ya kama imenipasa nikae nyumbani mwa baba yangu? Sifa kwa Mungu wetu. Yesu huyu mtoto ingawa alikuwa na umri wa 12, alijua identite yake, asema yeye hana maana yake mtoto wa dunia, baba yake ni Mungu wa juu mbinguni. Sherti ingawa eko na miaka 12, sherti huyu kijana apate kujua identite yake, asema mimi nakuya hapa kwa sababu nijiokipe na business ya baba yangu. Je dois m'occuper des business de mon père. Hallelujah. Wewe unajiokipaka na business ya baba yako. Bwana akusaidie sana, na Bwana nisaidie. Na wewe mama na baba, kuna wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Uko mchungaji, uko bishop, sijui kama unaulizaka una watoto ngapi wa kiroho. Siku moja Bwana akaniambia, asema unajua watoto wenu weko cible, njo lengo ya shetani mujamii, njo lengo ya shetani, cible ya Satan juu ya kuweza kuharibisha familia, juu ya kuweza kuharibisha nchi. Ndio kwa maana Mungu akaniambia inafai mzazi ainvestire maombi mingi ndani ya maisha ya watoto juu ya destiny ya watoto wao. Lakini wazazi weko mu distraction, weko occupé na vitu vingine, habajua sema siku ya mwisho hukumu ya kwanza Mungu ataanza nayo, maana kanisa ya kwanza inaanzia ni munyumba yako. Mungu amesha kukupatia watoto 10, watoto 7, watoto 8. Yu asema siku ya mwisho utafika kumbingu, ingawa uko pastori, ingawa uko mchungaji, ingawa uko nani mtumishi wa Mungu, lakini siku ya mwisho, maana yake jugement ya kwanza tutakuwa nayo ni juu ya watoto wetu Mungu aliyotupatia. Awana wetu sisi tuko wachungaji bule, Mungu atatulomba hesabu ya watoto wetu. Usikafiki mikono bule. Mungu atakulomba hesabu ya watoto alikupatia. Kwa sababu tuko na devoir, tuko na responsabilité ya kufundisha watoto wetu katika njia ya kweli, ili tukafike nao kumbingu. Manake Yoshua akasema mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Haleluya. Kanisa inaanzia munyumba yako. Unajua Autriche, kama unasoma barua ya Ayubu, banakuambia habari ya ule ndege Autriche. Asema ni nyama iko natembea na fieli. Wakati anapika mbio, mbio yake inashinda hata farasi. Lakini sikia upumbavu Mungu alimupatia. Wakati anaanza kutega mayai, hashituke. Anatega mayai, anachimbula manake mchanga, anafunika ile mayai, kisha kufunika mayai, anaenda zake bila kujua sema patapita nyama kubwa kuweza kukanyanga na kuponda ponda ile maana yake mayai, kisha apoteze watoto. Yeye maana yake anasikia tu ile uchungu ya kuzala ile mayai, lakini anakosa akili ya kuweza kulea wale watoto. Mungu atusamehe sana. Sisi wachungaji tunakuwa na ile uchungu ya kuzala watoto wa kiroho kwenye mafungo na kwenye maombi, tukilia mbele ya Mungu, Mungu atupatie batoto ba kiroho. Wakati tunebazaa tunaikalaka tuko na jiokipe nao, tunaikalaka tuko na kamata responsabilité ya kubaangalia mahali popote na kubatafuta kule weko, ama tunawacha.
Siku ya mwisho tutaitwa mbele ya Bwana. Lakini leo sisi kama wachungaji wa kiroho tunasahabu na kusula kondoo watoto wetu Mungu alitupatia. Mafundisho gani tuko nawapatia? Ni mpaka mafundisho ya maana yake mafundisho ya prosperity. Hatuwape mafundisho ya kubadibisha bakomee mu ya Mungu kama vile sisi tunakomea. Nadhani c'est avec raison, ni kweli, kwa sababu mtoto simba hawezi kuzala manake chui, wala mbuzi hawezi kuzala imbwa. Kama vile huko ndio vile watoto wako watakuwa. Unatembea na msherati na utakuwa msherati. Unatembea na mlevi utakuwa mlevi. Amen. Mjue ya kama siku za mwisho kutakuwa kilio na kusaga meno. Maria na Yusufu, sikia, muhimu miaka baliweza kumulea Yesu muvipande vyote. Balimfundisha kazi ya useremala, ingawa alikuwa mtoto wa Mungu. Lakini Yusufu alimfundisha kuwa mseremala, kuramba mbao, kwa sababu eko na mwili, eko mudunia, familia inamhitaji, anahitaji kulia, anahitaji kuvala, na ndugu zake wadogo wake wanahitaji nao usaidizi toka mkubwa yao. Ndio kwa maana bali mfundisha, bali mutrena awe utile ku societe. Dunia inamhitaji. Hakuja tu paka kuleta wokovu, watu wende mbingu, lakini alikuja na kuwa mseremala. Aliweza kujifunza vitu vyote. Bwana wetu atusaidie. Hii ilikuwa ni responsabilité ya wazazi. Asema hamjua kama tafadhali nijiokipe na kazi ya baba yangu. Tuko hapa wewe na mimi kama vile watoto, kama vile wazazi, unajiokipe na kazi ya baba yako. Bwana tusaidie sana. Kwa mwisho kule nataka manake siwezi kwenda mbio mbio haraka, wala sitaweza kupona muda. Nataka manake nifike kwa mwisho kwa sababu ananipatia muda kidogo. Asema alikomea katika kimo, katika akili na katika neema. Tusome katika barua ya Tito. Kama tunasoma katika barua ya Tito, nasoma katika Kifaransa. Tito, juu ya nini Yesu alikomea katika kimo, katika akili na katika neema? Tutasoma katika barua ya Tito sura 2 mstari wa 11 hata 13. Car Dieu a révélé sa grâce, source de salut pour tous les humains. Elle nous enseigne à renoncer à une mauvaise conduite et aux désirs terrestres pour mener dans ce monde une vie raisonnable, juste et fidèle à Dieu. C'est ainsi que nous devons atteindre le bonheur que nous espérons et le jour où apparaîtra la gloire de notre grand Dieu et Sauveur Jésus-Christ. Nataka niseme vitu bitatu. Ku verset 12. La grâce nous enseigne. Neema iko natufundisha. Neema, tumeokoka kwa neema. Bwana Yesu alikomea kwa kimo, kwa hekima na kwa neema. Juu ya nini kwa kimo? Juu ya nini kwa hekima? Na juu ya nini kwa neema? Mbele ya Mungu na mbele ya watu. Lakini sisi wa leo tunapenda kukomea mpaka kwa kiroho mbele za Mungu, tuwe watakatifu. Lakini Biblia inasema hapa Yesu alikomea kwa mwili, kwa roho na kwa neema, mbele za Mungu na mbele za watu. Kunakuwa majifunzo kwenda kujifunza hapa ili tupate kuelewa sisi watoto wa Mungu. Dunia inatuhitaji. Ukristo Haina tu kusema mulugha. Ukristo haina kuhubiri tu. Ukristo haina kuvala col. Ukristo haina kuwa na jina. Ukristo ni témoignage, ushuhuda, ni tabia, ni caractère. Njo ile inahitajika. Ndio kwa maana Yesu alikomea kwa kimo, kwa roho na kwa neema mbele ya Mungu na mbele za watu. Barua ya Tito inatuambia sema neema inakuwa ni source ya wokovu, na hii neema inatufundisha, neema inatufundisha namna ya kuishi mudunia kumbele ya watu na kumbele ya Mungu. Maana yake peko bintu bitatu. Asema Thérèse, elle nous enseigne à renoncer à une mauvaise conduite. Manake neema inatufundisha ili tukatale manake mwenendo mubaya na nia ya dunia, ili tupate kuishi maisha mema hapa duniani, maisha mazuri, une vie raisonnable avec sagesse. Raisonnable manake maisha, tuishi maisha na akili na hekima. Hiki ni kitu ya kwanza. Ya pili, avec justice. Ya tatu, fidèle à Dieu. Vitu vitatu. Raisonnable manake sagesse vis-à-vis ya we mwenyewe, namna utaishi, utadiscipline maisha yako we mwenyewe, utajikontrole we mwenyewe wakati uko naishi katika dunia, wakati uko mzazi, wakati uko mtumishi, namna mwenendo wako, mivalio yako we peke yako, usikuwe kikwazo kwa wengine. Na kisha vis-à-vis manake justice vis-à-vis ya manake jirani yako, ton prochain, ukuwe mu relation, kuwa mtu wa amani na maana yake jirani wako, na kuwa fidèle vis-à-vis ya Mungu wako. Relation avec ton Dieu, relation avec ton prochain et relation avec toi-même. We peke relation yako we mwenyewe unajikontrole, na we peke relation na jirani yako, we peke kisha na relation na Mungu. Tusitafute kuwa paka na relation na Mungu, sherti kwa tutafute na kuwa na relation na jirani wangu, na we mwenyewe relation yako we peke. Bwana Yesu alikomea katika kimo, katika akili, katika neema na katika roho. Ni ile kitu tunafaa kujua. Tuko mudunia ya watu. Haina maana yake kusema katika lugha wala haina kuhubiri kutanifanya kuvuta watu. Si kuhubiri kwangu hapana. Kitu kitanifanya kuvuta watu ni tabia yangu. Témoignage. Niko nani? Bantu bana témoigner sema niko nani? Qui suis-je? Bwana Yesu akauliza wanafunzi, bantu banasema sema niko nani? Wengine nasema uko Elia, Yeremia, nabii. Alafu nini mnasema niko nani? Asema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Alafu wewe bantu banashuhudia namna gani? Ingawa unaendaka kukanisa, unaombaka, bwana yako anashuhudia nini? Bibi yako anashuhudia nini? Haina juu ya kole, haina juu ya maombi, haina juu ya mafungo, haina juu ya kuimba, lakini kitu kitaweza kubouger, kuchanger histoire, kuchanger maana yake mji na nchi ni tabia yetu. Bwana tusaidie. Oh, haleluya. Leo bantu wanakimbia makanisa. Leo dunia ndio inaingia makanisa. Leo bantu wanaleta vitu vya dunia mu mafamille. Banakopia dunia, banaingiza manake mu dunia. Bwana Yesu asema nafaa kujua kipena manake na business ya baba yangu. Unajua alikuwa na susi ya business ya baba yake.
Pale aliingia mu Yerusalemu, aliweza kuchanger. Asema muna transformer nyumba ya baba yangu inakuwa nyumba ya business, ya biashara byenu. Nyumba ya Mungu haina nyumba ya business ya sisi watu, ni nyumba ya business ya baba yetu wa mbingu. Haleluya. N'amenons plus le business humain de ce monde dans la maison de Dieu. Lakini transformons la maison de Dieu à une maison de business céleste de notre Père. Bwana anatafuta bantu beko occupé, beko na souci, beko plongé, beko na méditer juu ya business ya nyumba ya baba yako. Mungu anatafuta bantu kama ba Yesu. Beko wapi? À l'âge de 12 ans. Lakini kisha kumwambia vile, akibajibu vile, Maria na Yusufu walikuwa kimya. Lakini sauti ilinifurahisha hapa, asema Yesu akebati. Amen. Asema Yesu akebati. Akashuka pamoja nao. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti. Naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyeweka akiwatii. Probleme iko hapa ni utiifu, l'obéissance, la fidélité. Kitu kinanifurahisha sana na kinanijenga katika maisha yangu mwi topic. Asema kwa yote Yesu ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa katikati ya wale wakuu, eko ne wauliza bana mshangaa akili aliyokuwa nayo, lakini Biblia inasema akawatii mama na baba wakatokana. Problema hata tunaenda huku na huku, problema iko hapa ni kuwa utiifu ndio inatukosa munyumba ya Mungu, mpaka orgueil, kiburi, majivuno. Juna utaniambia nini? Hata wana wetu leo kama hautii mzazi, Biblia inasema tii wazazi, mama yako na baba yako, na masiku yako itaongezeka. Leo babiana na babinti beko na haribika, beko na kufa, maana bakingaliki babiana kwa sababu habana na obéissance, utiifu wa wazazi wao. Na mu makanisa ndio mnakuwa barebele bantu, kama anaanza kusema anaanza kusema malugha, anaanza kuona maono, anaanza kuhubiri, kuna balizika, maana yake hakuna tena kumusikia wala kumshauri. Anaanza kuwa na kiburi, orgueil, hakuna utiifu tena kwa wazazi wa kiroho. Utamshauri nini? Yeye anajua kukupita wewe. Bila utiifu hakuna kwenye tutaendelea, hakuna kwenye tutaenda, hakuna kitu tutaweza kufanya. Turudie tuwe watu wa kutafuta maana yake unyenyekevu na utiifu. Bwana wetu atusaidie. Kama mnakuwa unayo barebele ba mingi beko mubya Mungu ni barebele ba mingi. Unaona anapasula kanisa, anaenda lwake. Kule anaenda eko na laana, kule anaenda ana mtiifu na benye ataanza kutana na paka manake bantu barebele na barebele, barebele na barebele, barebele na barebele. Ndio kwa maana mnaona makanisa inajaa na barebele. Dunia inajaa na makanisa ya barebele. Abana na susi ya kuwa bazazi kama vile Maria na Yusufu. Yusufu alimwambia Yesu asema ndio, hata kama unaniambia asema ujokipe na business ya baba yako. Huyu asema na mimi niko na responsabilité ya kukuchunga kama para baba yako wa mwili. Unafai kuniti. Au ya bado kufikisha miaka 30. Uko under ma responsabilité. Uko under maana yake devoir yangu na maana yake na education. Nafai paka kukuéduquer, c'est mon devoir, c'est ma responsabilité. Au ya bado kufikisha pa miaka 30. Yesu aliti. Bado ikaa hauja bado kufika 30 ans. Subiri ikala kumikuu ya Maria na Yusufu, ya baba yako na mama yako, ya mzazi wako wa kiroho.
Hadi wakati utafikisha miaka 30, njoo sasa utakuwa libere, wende zako. Asema Yesu alikomea katika kimo. Mheshima alikuya. Alikomea katika akili. Alitambua namna ya kutambua masemo na kujibu watu. Alikomea manake muneema. Haleluya. Oh, Mungu wetu atusaidie. Makuwa batoto beko rate, batumishi beko rate, bamingi beko rate. Oh, Mungu atusaidie. Kanisa tuko wapi? Batumishi tunaenda wapi? Tunatafuta nini? Tunaenda watuwe na susi na nafsi. Tuwe na susi na watoto Mungu alitupatia. Utakuwa ripoti kule. Mnyenyekee wazazi. Na wazazi muwe na susi. Muhangaike juu ya watoto wenu Mungu alipatia wa roho. Mungu abariki neno katika jina la Yesu. Amen. Wakati huu nitakuomba sana upate kwanza kila wakati na kila mara kwanza kufuata Star Extension. Neema Mungu ametupa muda huu itaendelea, itaendelea, itaendelea kumimina. Na masiku iko nakuja sasa, nitafika sasa kufundisha kuhusu kitabu hiyo niliyoandika, La Bénédiction Prophétique. Nitapenda kuifundisha vile Mungu aliweza kunifunulia wakati nilikuwa katika mateso, katika magumu. Ndio napenda nianze maana yake kuifuna, kuieleza namna Mungu aliyonifunulia. Kweli Mungu abacheze naye. Na hii Biblia haina kitabu n'importe kitabu kani. Nilianza kuikiogopa wakati nilikuwa bado sijafunuliwa maandiko matakatifu, nilikuwa nakichezea. Lakini siku moja wakati Mungu alianza kunifungula masikio ya roho kusikia maandiko matakatifu, nikaanza kuogopa Biblia. Ndugu, nakuhitaji na kuinvite upate tukamatane pamoja ili tupate kujua nini Mungu anatupatia na Mungu anapenda kufanya ili tupate kuendelea. Siseme kama mimi najua mingi kukupita wewe, mara fulani unapita unajua kunipita mimi, ila Bwana ananipatia neema. Kwa muda huu unisikilize, nikutolea hata kadogo haka Mungu alionipa, ukapokee, unipende na mimi nikupende katika jina la Yesu Bwana wetu na Mwokozi. Amen. Bwana wetu Mungu, katika jina la Yesu, ubariki dada, ubariki mama, ubariki baba, ubariki ndugu, na ubariki watumishi wako. Neno hii ipate Bwana wetu fazi ndani ya maisha yao, na Bwana wetu tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Bwana Yesu. Wewe ulikomea katika kimo, katika hekima, katika Mungu, katika akili, katika neema, katika roho, mbele ya Mungu na mbele za watu. Utusaidie kufunza, kukomea katika kimo, katika roho, katika neema, mbele ya Mungu na mbele za watu, maana dunia imetuhitaji. Asante Bwana, nakushukuru. Bariki Star Extension, bariki dada na kaka atakaposikia neno hii, abarikiwe katika jina la Yesu Bwana wetu na Mwokozi. Amen. Hapa ninakuwa na habari ndogo kwa sababu ya mkutano tutakuwa nayo, mkutano mkuu wa Pasaka kanisani mwa Mahanaim. Tutakuwa na mkutano itapoanza mwisho wa mwezi mnamo tarehe 30 mars 31 mpaka na le 1er avril. Tutakuwa na mle mkutano wa Pasaka na mhubiri mkuu wetu ni Pastor Albert kutokea Molde. Molde hapa Norway. Ndio maana yake atakuwa mhubiri wa ile kundi ya Pasaka. Nawakaribisha sana nyote, karibuni kutokea huku na huku. Mkuje maana yake tuombe pamoja, tuimbe na tupate kusikia neno la Mungu toka Bwana Mungu katikati yetu. Bwana anatupendelea sana kusikia hiyo neno. Na mbele ya kumaliza, ninapenda tena manake kuwaambia kama niko mwandishi wa kitabu. Niliandika kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Bénédiction prophétique. Maana yake baraka ya unabii. La bénédiction prophétique de Jacob sur ses 12 fils, devenus 12 tribus d'Israël. Ni ile kitabu hiki Nilikiandika, ni ufunuo Mungu aliweza kunifunulia. Bwana akubariki sana. Kama unapenda kukipata, maana yake utapata, maana yake namba hii plus 47 96 46. Narudia tena plus 47 96 86 57 61. Narudia tena plus 47 96 86 57 61. Manake utanipata, ndio simu yangu kuweza kupata hiki kitabu. Karibu sana usome hiki kitabu, kitakubariki sana. Nilisema kuhusu maana yake makabila 12 ya wana wa Israeli na wana wa Israeli na majina yao, na kuhusu maana ya kila jina na maana ya wababa na wamama, maana yake baba yao na mama yao na wajakazi wa bibi wa Yakobo. Utasoma hiki kitabu, kitakubariki sana. Ni ufunuo Mungu aliweza kunifunulia. Karibu ukisome kitabu hiki katika jina la Yesu. Amena.
Ndugu wasikilizaji wa kipindi ya Gospel Time kupitia Star Extension, tunataka kuambia kama muhimu ya kitabu ni nyingi sana. Yaani hii kitabu ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu Pastor Daniel, kiongozi wa kanisa la Manahim Oslo hapa Norway, ni kitabu ambayo inazungumzia juu ya benediction prophetique na inazungumzia juu ya watoto wa Jacob, yani ndani ya Agano la Kale, Ancien Testament. Ndani ya kitabu hii bien-aimé, ukisoma utakutana siri nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia katika maisha yako hapa na katika safari yako ya kwenda mbinguni, na inaweza kusaidia katika kazi zako za kila siku na maisha yako ya kila siku. Yaani ndani kuna siri kubwa, nimeisoma, nimeona kuna vitu mingi sana iko ndani ambao ukisoma inaweza kusaidia. Ndani ya hii kitabu utakutana kama mtu hashindwe par hasard, on n'échoue pas par hasard et aussi on ne réussit pas par hasard. Mimi na répéter, ukisoma ndani ya vitabu utakutana kama on ne réussit pas par hasard et on n'échoue pas par hasard. Yaani kuna secret, kuna siri ambayo inabidi utumie ili ufikie kiwango fulani. Kwa sababu watu wote wa Ancien Testament walikuwa na siri zao, na hizo siri ilikuwa ni maprincipe na maloi ya Mungu. Yaani leo unakutana watu tunaomba bila kuaplike siri na principe za Mungu. Na ndani ya kitabu itakusaidia kujua hizo principe ambao watu wa Ancien Testament, watu ambao hawakukuwa na agano jipya na hawakuwa na Saint Esprit, lakini waliresiri namna gani kupita sisi watu wa leo. Yaani kupitia hizo siri fulani fulani zenye ziko ndani ya kitabu itakusaidia na itakuwa baraka sana kwako kama unanunua kitabu wala unaisoma. Mungu awabariki na awasaidie katika kazi zenu za kila siku.
Na mimi pia nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaongea kuhusu hiki kitabu niko nayo katika mikono yangu, na hiki kitabu mnakuwa ni mwenye kuandikiwa bintu mingi sana. Kama unakiuza kinasaidia namna ya kubariki watoto, kinasaidia namna ya kulea watoto, kinasaidia namna ukizeeka wala hujazeeka, maisha yako yote utakuwa unabariki watoto yako, unakuwa unabariki wa ndugu zako mukiro, sababu sisi wengi tunatumikisha tu mwili, hatuwazake baraka za mtoto. Tunawaza mpaka siku zote mtoto ni wengine ni imbwa, nyama, ashiki yake ashifanyake nini, lakini Yakobo alibariki watoto yake. Ndiye maana ya kitabu kimeandikwa Benediction ya Jacobo kwa watoto yake. Na weye utajifunda na muna utaanza kubariki watoto yako. Apara ile mnakuwa tena mnaandikwa bintu mingi vinaweza kusaidia maisha yako ya kiroho na maisha yako tena ya kimwili, na muna watumishi wa Mungu alivyotembea. Shina na mingi ya kusema, ni machache nilikuwa nayo juu ya kupresente kitabu hiki. Usisikie choyo kwa kikinunua, lakini utoshe tu pesa ndogo, utauza, usome na uelewe neno la Mungu. Ni machache hii. Mungu aibariki mu jina la Yesu. Amen.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.